Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness of what happens in the Middle East. And sometimes I do help those ladies who are stuck. Maybe your agent has blocked you. You can reach me out and I'll help you reconnect. You have your missing person in Gulf countries. You can reach me out. I'll just help you in tracing the missing person. And if you have lost your kin in the Middle East, maybe amekufa, I can give you directions on what procedures to follow. So nimekuja hapa live nikiwa nimekasirika, lakini nikikasirika sasa tumesaidiana. I want to thank everybody mwenye alichangia Aisha kwanza. Aisha Charo alipata ticket and she's traveling tonight. Kama ulikuwa unamtumia kitu ameshapata ticket, but kama una feel kumtumia utamtumia tu bado. Mubarikiwe sana. So niko hapa kwa hii sababu ya huyu mama. Nataka uniambie wewe ni mzazi. Na watu wasiniharakishe niende kwa story direct. Nataka nikuulize hivi. Wewe ni mzazi, it doesn't matter uko wapi, uko Kenya, uko Tanzania, uko Uganda, but wewe ni mzazi. Umeacha maid wako kwa nyumba na mtoto wako wa grade 7. Grade 7 huyu anaweza kuwa ako 12 years, 13 years. Huyo ni mtoto mdogo. Huyo anaitwa minor. Huyo ni minor. So au watoto wa mabosses au watoto wa Gulf countries, watoto wa Middle East wanakulanga hizi chakula zenye zinawafanya wanakuwa wakubwa haraka haraka. Unaona mtu wa 9 years unaona ni mzee, mtu wa 10 years, 12 years, 13 years anakaa mzee kabisa, kulingana na ile chakula yenye wanakula na environment yao. So huyu mama ni mshosho tu, anakaa kama Lucky Mum tu, si ati ni kama mtoto kadogo, ni mshosho. Alikuwa karibu kumaliza contract na ni kitu amezoea kufanya. Nataka kuambia watu wenye wako Gulf, by the way, ukianza kuzoeana, na ndio naambianga watu hizi mambo ya kusmile smile punguza, juu wewe umeenda kufanya kazi. Saa zingine unaweza kuwa unasema sasa ninawakasirikia wamenifanyia nini? Hapana, sio kitu umewafanyia. Lakini pia to be on the safer side, sio lazima ukuwe ukismile kila wakati. So kuna watoto wanapenda, wanazoea kidogo, kwenda hivi mtoto ameshakugonga na kushika matiti na wewe unacheka tu kwa sababu ni kama uko na joto, you can't control yourself. So mnaanza kuzoeana na hao watoto. Unajua watoto ukiwaona tu wamevaa hizo kanzu wanakaa tu warefu, unaona kama ni mtu mkubwa, lakini ni watoto wadogo. Fanyia mtoto, kosea mtoto wa Mwarabu ndio ujue ni kubaya. You should keep distance na wale watoto wa mabosses wenyu. Nikiona mama amelala kwa kitanda na ameshutiwa na ni kitanda ya mtoto, hakuna maid ako. Maids wenye wako na vitanda unaweza kuwahesabu ni 10%. Maids wote wanalalanga chini. Like mama nilala chini siku zote. Nilikuwa nimelala tu chini siku zote. So yule ameshutiwa kwa ile kitanda ya mtoto wa boss. Huwezi sema ati ilikuwa ni kitanda yake. Ameshutiwa hapo na kuonyesha vile mzazi amekasirika. Wewe umeachia maid wako mtoto and this maid is just abusing your child. Yaani anamtumia vile anataka. Does it make sense? Hai make sense. Hai make sense mama mkubwa kukubali kuweka mtoto mdogo katikati ya miguu yako. Hiyo ni laana. Hata sio spirit ya kusukumiwa, hiyo ni ujinga. Mtu usiseme ati ni spirit ya kusukumiwa. Kuna mahali sisi tunakuanga na makosa. Let me share the link. Kama wewe uko na haraka and you want to see what I'm talking about, this is what I'm talking about. Kama una time ya kunisikiza, you can go there and watch. Diani Z anasema kama mimi hawezi karibia ile sura naeka, huwezi amini mimi huwa naboekanga kila time, although ni wasichana si maboi. Ya hata wasichana wanakuanga malesbian wengine. Kina kunyemelea, alafu ukikataa wanakuchukia.
But it's good hata ukatae. Hata wasichana wanakuanga hivyo. Jenny wasichana anasema ni ukweli kabisa. Kwanza mimi nakaa mahali bosi wangu ana vijana watano, hana wasichana, but huwa sitaki tuzoeane. Unajua wale hao ni watu wenye wasikilizangi wakiambiwa, ukisema unasema hiki kimwanamke kinakuanga na roho mbaya, sitakangi kusikia hiki mwanamke kikiongea. Usinisikize kwa saa hii. But kitu nataka ujue, wacha kuzoeana na watoto wa mabosi wako ukiwatumia vibaya. Na laana zako zote, uliwacha watoto nyumbani na bwana. Bwana ndiye alikuchosha, ukawacha watoto nyumbani wakiteseka, ukaenda kufanya kazi, unasema unatafuta green pastures, then umeanza sasa kutumia watoto wa mabosi wako vibaya. Mtu ukiuawa, then watu wataanza kusema hao Waarabu wako hivyo, hao wanauanga hivyo. But sisi wenyewe saa zingine tunakuanga na makosa. Dave anasema guy ni mbaya sana, ni mama alikana kutoka Riyadh. Sisi tunakuanga na makosa, lakini sisi tunataka tuone huruma kila saa. Oh, kila saa, kila saa huyu amefanyiwa hivi. Mimi nimekuwa na kesi zingine hapa, zingine hata ni za uongo. Zingine ni za uongo. Na saizi nimeshakuwa mbaya. Wale wenye wanakuja inbox yangu wameshajua nimekuwa mbaya. Watu wanakuja na maneno za uongo hivi. Hivi. Hata kama hii sasa iko direct yenye mtu ameona mpaka kitu inafanya mpaka CCTV inaonyesha kila kitu. Alafu mtu utaanza kusema tu hiyo ni uongo, like mom, huyo mama asaidiwe familia yake get justice. Aje justice na wewe you can't respect other people's kids. Na wao ndio wamekuajiri. Amos anasema very sorry, go there for the purpose of your aspirations. Esther anasema very sad. Dave anasema hapa sura uliingia nayo baki nayo mpaka final. Ulikuja kama Mami anasema I like mom watching from Taipa, mipaka lazima, sitaki mazoeano ya Mwarabu. Mimi nilikuja venye wanatuonanga kama umbwa. By the way, si ati wanatupenda. They don't love us. They just like our services. Na huo ndio ukweli wa mambo. So ukijua mtu anapenda tu kazi yako, wewe fanya kazi yako upate malipo yako, story yako ishe. Acheni kusumbua watu saa zingine. Wasichana wengi ndio wanakoseanga bosses. Tuelewa watu wetu, tufunzane na tuelimishane. Otieno anasema, Faith anasema I say wherever you work just jua reason why, then you will always succeed. Gaki hata enama kongu tiga bantu babe na maskani asema korega. Exactly. Watu waheshimu kazi zao. You need to create boundaries penye unafanya kazi, unajua this is what I'm supposed to do. Siwezi kukuachia mtoto wangu umfanyie vile unataka then you expect utaendelea kuishi. Wamama sisi wenyewe pia tunakuanga na makosa. Huyo ni mama, mama ya watoto. Mimi inaniuma sana kwa sababu sisi pia tuko na watoto, na kama ni mtoto wako anafanyiwa hivyo, watu unaona mtu anasema hata mimi ningemuua tu hivyo. Inabidi. Hivi anasema ni mtu na mazoea yake, hakuna mtu atakubali hata kama ni Mkenya, impossible kulala na mtoto. Hata mimi siwezi, lakini kuna mmoja hapa anafanya kila siku. Watching from Dammam. Amos anasema streaming live from Doha, Qatar. Kindly msizoane na hao watu, kindly ladies. Unajua ni lazima tufunzane, tuokoe maisha, tusingoje saa zile kitu imeharibika, because unasema hizi sio vitu zenye unafaa kusema. By then niliona mtu kwa comment section anasema kwani hao wasichana wanafanya Saudi, kwani wao hawafai kulala na mtu hiyo, kwani hawana feelings? You have feelings na watoto na mtoto mdogo. Nani alikwambia wakati ulimwona ni mrefu ni bwana ya mtu? It doesn't make sense. Sio ati by the way watu ndio tunafaa I decided to create this awareness, watu waelewe kuwa kuna saa zingine pia sisi huwa tunakuanga na makosa and lazima tuwe tunakubali. There's a case I was handling the other time kama hii. Msichana amechafua mtoto mdogo tena 6 years. Ameozea kwa jela mpaka saa hii. Na kamera inaonyesha kila kitu lakini anakataa. Usina Hamsa anasema sorry but nauliza hunanga any positive information from Saudi utupatie. If you have a positive one, tell us. Even this one is a positive one.
Because it's going to help somebody somewhere mwenye atakuwa anamezea boss wa wenyewe mate, mwenye atakuwa anatumia na watoto wa wenyewe. Hii ni positive information. And I also told you last time, kama unataka positive information, we have another page. You can go there. You get the positive things. Hapa hivi we deal with facts vile inakuja. We don't just keep quiet because zimekuwa negative mingi. We share and learn. So if you feel like you're not comfortable, you are allowed to leave the show. Olivia anasema ukijaribu waambie mtu anakuambia kama huna nyota achana na mimi. Mimi huwa nasikiza tu nikiambiwa nasema ni sawa. Imagine ukijirespect hao watu watakurespect pia. Mnazoeanaje nao? Stick to your lane as a shagala ever until you are done with your contract. Amen. Amen. Stick to your lane. Jua mimi kazi yangu ni kuosha choo, nipike, nifanye fanye ile kazi ya mpochi yote. You stick to your lane. Stick to your lane. Ukijiheshimu hao watu watakuheshimu kabisa. Evelyn anasema blessings in abundance like mom, these people lifestyle is to keep distance and know what brought you here. Only the work we offer they love, but in reality no need to keep close with these people. That is the reality. We need to learn. We are learning. By the way, anybody who is expecting something positive yenye itakufurahisha kidogo, not in this page. Hapa tunadeal na life facts, ile yenye ina happen ni vitu real zenye zina happen and how we can help one another tuweze kusaidiana. Let me share something with you. And I think last time nilishare kitu kama hii. Madam ni mwalimu, Waititu ni daktari. And I told you last time this thing. Mama akitoka anaenda shule asubuhi, daktari anaingia asubuhi. So who made mwenye alikuwa anafanya kazi kwa hii nyumba, ule bwana akitoka OC asubuhi anamwambia amtengenezee breakfast na anamfanyia massage kidogo kidogo tu. Alianza ati anamfanyia massage kidogo kidogo tu, akazoea. Alianza tu na mikono, miguu, akakuja mwili yote. So wakaanza kuzoeana. So huyo na tena ni Saudi. I told you last time this thing. Sasa ndio huyu wakaanza kuzoeana, sasa ikaenda to extend ya kulala na huyu boss. Sasa alikuja akashika mimba. Na unajua ni mtu alikuwa amekaa kaa. Hakuna watoto wakubwa kwa hiyo nyumba wenye anaweza sema amepata mimba kutoka kwa mtu mwingine. Juu ni walikuwa ni young parents. What happened to her ni Mungu anajua. Na unajua huyu bwana alikuja akasema huyu demu ndiye alikuwa anamkatia, sio yeye. Na tena hao wanawake watakuwa na mimi tu, huyu ndiye alimkatia, bwana yangu hawezi katia mtu mwingine because wanajua wao wanaoana ma cousins. So wewe ndio unawekewa makosa yote. Ni sisi tu tuelimishane, tujue tu wenyewe we have to create boundaries tukifanya kazi. Mwingine alipewa, mwingine alianza kuambia yule kijana wa Waititu ati akilala na yeye lazima ampee pesa, na alikuwa anaomba 2000 reals. Huyo kijana akampea. Ujue hao vijana pia wamefungiwa, hawafai kuonana na wasichana. So msichana mwenye wanaona ni huyo maid mwenye ako kwa nyumba. So ule msichana akamwambia, mimi ukinipea 2000 reals tutalala na wewe. Na hakuwa anajua ati huyo kijana kuna pesa. Hao watoto wanakuanga na pesa mingi. So akampea 2000. Akachukua jeans, akakata jeans hapa kwa allowance hapa hivi. Akarolisha hizo pesa hivi, akashona kwa jeans. So ule kijana akamwambia, si ulisema unataka kulala na mimi? Na kwa nini unakataa na umechukua pesa? Sasa ule kijana akamruka akaambia mama yake yule msichana amemwibia pesa 2000. Na watu vile wajongi kuna CCTV zinaendelea vile alirarua yako ka allowance ka long hivi akashona hiyo pesa. Kamera ikaonyesha kila kitu yenye alikuwa anafanya. Unajua ni vile watu wanaenda wana change role. Ukichange role unajipata kwa shida, ndio watu wengine hawatakangi tuongee ukweli hapa. Juliet anasema oh my God, here I'm with 5 men kwa hao, lakini meno kuonyesha no ni kujitakia. Mtu anasema pesa wewe.
Faith anasema let's behave in Gulf, God is with us, watching from Lebanon. Thank you. Karen anasema mimi hapa niko na time ya kufanya kazi, sio ya kuongelesha. Hata salamu ni bahati. Uza hata salamu yako, salamu yako unafaa kuuza. Juu saa zingine vitu zingine ni wewe utajiamulia. Mimi najua mzee alikuwa analala na bosi wake na vijana wa bosi juu ya dowe. Zina happen. Si kuna msichana alikuwa amenunuliwa tu. For those people who have read my book mnajua. Alikuwa amenunuliwa na bosi wake, na kumbe huyo bosi hakuwa na bwana na bibi. Sasa walikuwa wanamtumia na vijana wake in turns na wako comfortable. Sio kila mtu anachukuliwanga Saudi Arabia kufanya kazi ama hizi Gulf countries. Kuna wengine ni sex toys tu. Linda anasema niko na wane kwa hii nyumba and I can't entertain them. By the way, usi entertain. Hao watoto wanakuanga na ujinga pia. Hao watoto pia wanakuanga na maneno, lakini wakiona unaonyesha onyesha meno, wewe ndio umewaita. Tolea mtoto macho. Tolea mtoto macho. Hata akikugonga by mistake akugonge tu matako hivyo. Hata kuchekacheka sema what are you doing? Unachekacheka na moto.